Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine elimu ya kidato cha tano na sita, kuna vijana wanaotoka vijijini kwenye shule za kata wanafaulu kwenda mikoa ya mbali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, anaguswa sana na tatizo hilo kwa watoto pamoja na wazazi wanaopata shida kutokana na ukweli kwamba hakuna shule za high school kwenye kata. Kwa sasa wanafunzi wa kidato cha tano ni takriban 90,000 na kidato cha sita ni takriban 56,000 na mahitaji ya kifedha ni takriban bilioni 10.3. Ili kupunguza gharama za watoto hao, Mheshimiwa Rais, kama Mheshimiwa Rais alivyoielekeza Wizara ya Fedha, napendekeza kufuta ada kwa wanafunzi wa kidato cha tano na sita.
Tuna imani na Samia.
Mheshimiwa Jacqueline, Mheshimiwa Jacqueline, Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani. Waheshimiwa wabunge, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Simameni tu mpige makofi. Habari ya nyimbo humu ndani hairuhusiwi.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Waziri, rudia kidogo hapo.
Mheshimiwa Spika, kwa sasa tuna takribani wanafunzi 90,825 wa kidato cha tano na wanafunzi takribani 56,880 wa kidato cha sita. Mahitaji ya fedha ni takriban shilingi bilioni 10.3. Ili kuwapunguzia gharama watoto hao, kama Mheshimiwa Rais alivyonielekeza baada ya kuguswa sana na shida wanazozipata, napendekeza kufuta ada ya wanafunzi wa kidato cha tano na sita. Kwa hatua hiyo elimu bila ada itakuwa kuanzia shule za msingi mpaka kidato cha sita. Serikali itajipanga kuangalia namna ya kusaidia vyuo vya kati kadri hali ya uchumi itakavyokuwa inatengemea. Nani kama Samia? Nani kama mama? CCM ni nambari 1, Samia ni nambari 1.
Mheshimiwa Waziri, subiri kidogo.
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, subiri kidogo. Humu ndani wewe huwezi kuwauliza wabunge ili wakujibu. Ndio utaratibu. Ndio utaratibu waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Waziri.
Unaangalia Boss TV, uhakika.